Kwa mara nyingine zogo limeshuhudiwa katika bunge la kaunti ya Nyandarua baada ya makundi mawili kuzozana. Utata ulizuka baada ya Spika Ndegwa Wahome kurudi bungeni baada ya kutimuliwa na kurejeshwa na mahakama. Na kama Martin Munene anavyotueleza, uwepo wa maafisa wa polisi bungeni pia haukubadili mambo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika bunge la kaunti ya Nyandarua, mguni ponye kwa kila aliyekuwa hapa. Makabiliano kati ya wafuasi wa Spika Ndegwa Wahome na wale wawakilishi wadi wanaopinga spika huyo waliyemtimua mwaka jana. Wahome akiwa amefika hapa baada ya kupata amri ya mahakama iliyompa ruhusa kuendeleza shughuli zake, lakini alipofika akapata kizungumkuti.
The court orders that have not been obeyed today, because as you can see, I have been blocked from accessing the assembly, despite very clear orders of the court.
Non-compliance with the law has its consequences. We will play our part. We will not break the law. We will not break the doors. We will not play their game. We will do what we are supposed to do as true defenders of the law.
Juhudi zake za kuingia zikiambulia patupu na uwepo wa maafisa wa polisi haukubadili hali. Wanaompinga wakidai alifika na watu wasioruhusiwa bungeni, huku wakidai anacheza siasa.
Former speaker amekuja na wafanyikazi wengine akawalete hapa bunge ili kusikue na kikao chochote hapa.
Awache kutafuta sympathy. Anataka huruma. Sasa anataka nani amuonee huruma?
Kadhalika, spika huyo akielekeza kidole cha lawama kwa gavana wa kaunti hiyo kwa masaibu yake.
Problems within this county assembly, as all of you know, it is the governor of Nyandarua, Francis Kimemia, who is the owner of this war for his own benefit, because he does not want accountability and because he does not want oversight.
Lakini hata hivyo, baadhi ya wawakilishi wadi walikuwa na kikao na kukihairisha kutokana na mzozo huo hadi tarehe 12 mwezi huu.
Wale members walikuwa hapa wote wanaweza confirm kumbe kwamba milango ya bunge imekuwa imefunguliwa, lakini vile ameona imefunguliwa akaanza kuaddress press hapa akisema kwamba kuna mikora ndani.
Kumekuwa na mzozo katika bunge hilo tangu mwaka jana, spika akiwa ametumuliwa, lakini mahakama ikamrejesha. Vilevile mahakama ikiwapata baadhi ya viongozi katika bunge hilo na kosa la kudharau mahakama. Martin Munene, Runinga ya Citizen.